Na mtazamaji wa ATV Africa, kama ndo kwanza unajiunga na mtandao wetu wa YouTube, tunachokiangalia hivi sasa ni jitihada ambazo zinafanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutafuta watu wote ambao waliweza kukutana na mgonjwa wa coronavirus kabla hajaamua kwenda hospitali. Kuanzia airport wanafanya jitihada za kutafuta watu wote waliokuwa naye karibu. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema kwamba jitihada zao ni kuwatafuta, na mpaka sasa hivi inaelezwa wamekutana na dereva ambaye alimtoa mgonjwa airport na kumpeleka hotelini. Na tayari dereva anaeleza alifanya kazi hiyo kwa kutwa nzima ya tarehe 15 na alikutana na watu wengi sana. Sasa tunaweza kuangalia kwamba maambukizi ya ugonjwa wa corona nchini Tanzania yanaweza kusambaa kwa kiwango gani? Ni kiwango kikubwa sana, mtazamaji wa ATV Africa. Hapa ndipo ambapo tunahitaji uwajibikaji wa viongozi. Kwa namna ambavyo hali ilivyo, mimi nadhani ni wakati sasa wa Waziri Ummy Mwalimu kuwajibika na kutangaza kujiuzuru, kwa sababu kinachoendelea sasa hivi ni uzembe wake na uzembe wa timu yake. Lakini pili, sio Ummy Mwalimu peke yake, wale wote waliojinasibu kwamba wameweka mikakati mizuri na kutangaza propaganda kwamba mikakati yao ya kuweza kuhakikisha kwamba viwanja vyote vya ndege viko salama na wageni wote wanaoingia wamedhibitishiwa, wamejiandaa namna ya kudhibiti uingiaji wao. Leo hii wako wapi sasa? Tunatarajia kwamba kuona watu hawa wakiweza kujitokeza hadharani na pengine kuwajibika, kwa sababu itakapotokea kwamba maambukizi yamekuwa ni ya hali ya juu na pengine Watanzania kupoteza maisha, utakuwa ni uzembe ambao wameusababisha wao wenyewe, kwa sababu tulipiga kelele kwa kipindi kirefu ya ili serikali iweze kufunga mipaka ambayo inaweza ikasababisha maambukizi yakaingia nchini kwa njia rahisi. Lakini bado hatukusikilizwa. Serikali hii ni serikali ambayo si sikivu kama ambavyo Mheshimiwa Rais amekuwa akijinasibu, watendaji wake wanamwangusha, na hapa ndipo imefika wakati sasa tuangalie uwajibikaji kuanzia kwenye mamlaka za uwanja wa ndege, Wizara ya Uchukuzi, Wizara ya Afya kwa ujumla, Wizara ya Ulinzi, watu wote, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Kuna watu cheni kubwa hapa ambayo inahitaji watu wanahitaji kuwajibika. Mtazamaji wa ATV Africa, hiyo ni moja ya update zetu ambazo tunazo leo katika kuangalia namna ambavyo serikali inadhibiti ugonjwa wa corona. Unaweza kama ndio kwanza unajiunga nasi, unaweza uka subscribe kwenye ukurasa wetu ili uweze kuwa karibu zaidi na sisi. Karibu sana mtazamaji wa ATV Africa.